Gisi mnavyojua kule tumetoka draw ya 1-1. Hivi tunaandaa mchezo wa pili wa kurudisha. Kwa sahihi kila nafikiri kwanza ni cha kwanza ni wachezaji wangu wote wako sawa, wako tayari kucheza hii mechi ya kesho Sunday, na tunakuja hapa kuangalia gisi tunaweza tukacheza gisi tumeona mchezo wa kwanza tuweze tubuke ushindi hapa Tanzania. Matokeo itakuwa muwanjani ndio hivyo tena, lakini tunakuja kutumika juu tuweze kuangalia kwa njia gani uwanjani gisi tumeona mchezo wa kwanza, tuangalie gisi tutaweza toa nasema 3 point hapa Tanzania, na itatokana ku gisi tumeandaa machi yetu kwa makubwa njo hayo.
Nianze kuwaomba radhi. Zungumza leo si kwa kirefu sana, lakini kwa ufupi na mimi nitaeleweka. Ni juu ya mchezo wetu wa kesho. Ni mchezo muhimu sana, mchezo wa kutoa matokeo na mustakabali wetu kwa ujumla, jinsi gani tutashiriki katika kung'ang'ania kinyang'anyiro cha kwenda Katari. Kwa hiyo kubwa nitazungumzia kidogo tu jinsi tulivyojitayarisha kiufundi hasa, na lingine kidogo nitazungumzia juu ya Tanzania ambalo sitaki kuzungumza sana kwa sababu najua tayari automatic iko vizuri sasa hivi juu ya uzalendo. Iko vizuri. Mapungufu ambayo yalionekana katika mchezo wetu uliopita tumefanyia kazi, na mazuri ambayo yalionekana tumefanyia kazi kuongeza ili yawe bora zaidi. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba vijana wako tayari na wako vizuri kuhakikisha kwamba tunakidhi matarajio ya Watanzania kwa ujumla wake. Kwa hiyo kiufundi tuko vizuri, cha msingi tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu vijana hawa usiku wa leo walale salama, wamke salama, na kesho wakatimiza wajibu wao, na kwa uwezo wa Allah inshallah kesho tutafanya vizuri. Sasa hivi wala sina shaka. Tumekwenda Burundi juzi, tumeona Watanzania walivyokuja kutoka mikoa ambayo iko pembezoni na Burundi kwa utashi mkubwa wa kuja kuishangilia timu yao. Sasa ningeomba sasa uzalendo huu ambao walionyesha wenzetu ambao walikuwa hawana uwezo wa kuja Dar es Salaam, wakiwa na uwezo wa kuja Burundi na wakafanya, basi wale wote ambao wana uwezo ule wakifika pale uwanja kwa Mzee Mkapa kabisa kesho vijana, kwa sababu tumeshaliona lile na tumefanyia kazi mazoezini, naamini kabisa kesho vijana hawatafanya vile, watafanya hivi ambavyo tumeelekeza baada ya kuona mapungufu yao.
Kwanza kabisa tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, tulimaliza game yetu ya kwanza salama na tumerudi nyumbani salama. Tumepata siku kadhaa za kujiandaa na kurekebisha kwa ajili ya game inayokuja. Tuwashukuru pia watu waliotusupport, waliosafiri kuja Burundi kutusupport, hata waliokuwa nyumbani wakaangalia game, walikuwa part kubwa ya support kwetu kiasi cha kwamba tukuweza kupoteza game away. Tuna game nyingine kesho, tunaomba Mwenyezi Mungu atuamshe salama, tucheze game yetu salama, lakini pia tunahitaji sana Watanzania wote kwa pamoja, tuwe pamoja, tuungane tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Hayo ndio yangu ya kusema kwa niaba ya wachezaji wenzangu.